Katika kalenda ya leo, Elesia Haule pamoja na Egbert Bitungwa Mtozi wanatujuza na tufahamu, kisha tutakuja kujadiliana hapa. Karibu sana Elesia Haule.
Mambo vipi? Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Karibu katika kalenda ya leo. Ikiwa ni Mei 5, Jumapili changa kabisa ya mwezi huu wa 5, basi leo ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wakunga duniani. Siku hii inatukumbusha kuwa mwanamke ana uwezo wa kujifungua salama, lakini historia ya ukunga inaturudisha zaidi kudadavua umuhimu wa siku hii kama ilivyo kwenye historia yake. Ingawa ni kweli katika siku ya kale, mazoea ya wakunga yalitegemea zaidi katika uzoefu hasa wa kurithishana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Tofauti na wakunga wa sasa ambao wana uwezo wa kitaalamu zaidi, lakini hata kipindi hicho kazi hii iliyokuwa maelfu ya akina mama na watoto wao. Mfano, katika nchi ya Ugiriki miaka 100 iliyopita, wakunga walikuwa lulu kubwa kutokana na kuokoa vizazi vingi vya zamani ambavyo ndivyo hivi vilivyozaa vizazi vya sasa. Hali hiyo ndiyo iliyopelekea mgawanyiko mkubwa wa kitabibu kati ya wakunga na madaktari, hasa katika karne ya 17, kutokana na wakunga kuhitajika zaidi katika hospitali mbalimbali nchini humo. Lakini baadaye walipatana na kufanya kazi pamoja kwa ushirikiano mkubwa, hali iliyopelekea mageuzi na mapinduzi makubwa katika tasnia ya afya duniani kote. Katika kutambua umuhimu wa siku ya wakunga duniani, hatuna budi kuadhimisha siku hii kwa kuwahimiza akina mama wote kujifungua chini ya uangalizi wa wakunga ili kuokoa vifo vya mama na mtoto. Pia unaweza kumkumbuka mkunga wako kwa kumshukuru kwa kumpatia zawadi yoyote, kuwatia moyo kwa kutambua na kuheshimu zaidi umuhimu wao katika jamii. Kwa mujibu wa shirika la mfuko wa idadi ya watu la Umoja wa Mataifa, yaani UNFPA, linasema kuwa uhaba wa wakunga wa kimataifa ni milioni 1, huku zaidi ya nchi 125 zikiendelea kutoa elimu bora kwa kuunda na kujenga vyema idara ya kitaifa ya wakunga. Hadi sasa UNFPA imesaidia kutoa elimu ya mafunzo ya wakunga karibu nusu milioni duniani kote. Kutoa mafunzo kwa zaidi ya wakunga 100,000 na kuwekeza katika zaidi ya shule 1600 za wakunga duniani kote. Hadi wakati mwingine, mimi ni Elesia Haule.
Shukran sana Elesia Haule kwa kushirikiana na Egbert Bitungwa, mmetujuza mambo muhimu sana kuhusiana na siku hii ya wakunga. Hakika hatuna budi kuisherekea kwa sababu tunafahamu pengine wengi wetu tumepita katika mikono yao wakati kwa mara ya kwanza tunatambulishwa ulimwenguni, wengine tukilia na vitu kama hivyo. Naam, karibuni sana wageni wetu wapendwa, tunafurahi kuwa nanyi asubuhi. Ndio. Asante sana Madam Mwajuma Mdoe, makamu wa rais TAMA. Tunafurahi kuwa nawe. Karibu sana.
Mimi naitwa Rwehabura France.
Ndio.
Ni mkunga bingwa natokea Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, lakini pia ni mwanachama wa TAMA na chama cha wakunga Tanzania.
Ndio. Asante sana ndugu yetu Rwehabura Francis. Na, nimepatia jina letu
Rwehabura
Wewe ukosee hilo la
Rwehabura
Frank.
Rwehabura, Wakarungi upatie, Rwehabura ukosee. Mimi ndo natakiwa nipambane.
Basi nilikuwa nakutafuta tu wewe hapo.
Karibuni sana.
Wewe ni mkunga wetu wa maudhui. Sasa leo tumekutana na wenye ukunga wao.
Tumefurahi kuwa na nyie kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa tupate kwa upande wenu kila mmoja mmoja siku
Asante.
Ndio.
hii ina tafsiri gani kwake? Tukianzia kwako Mwajuma.
Okay, siku hii ni siku maalum kwa ajili ya wakunga kwa sababu tunaichukua siku hii kuelimisha jamii wajue mkunga ni nani, kwa sababu watu wana perception tofauti, lakini sisi tunawaambia mkunga ni mtu ambaye amesoma taaluma ya ukunga kwenye chuo ambacho hiyo nchi kinaitambua, akafaulu na akapewa leseni ya kuweza kuwa mkunga. Kwa hiyo kama mtu anapopewa leseni ya duka, na sisi tunakupa leseni sasa, hapa umequalify kuwa mkunga ambaye anatoa huduma kwa mama Kabla ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua.
Na sio lazima wewe mzee. Maana kuona wewe sisi tumezoea mkunga ni bibi.
Sio lazima. Sio lazima awe hapana. Sasa hapa kuna tofauti.
Ehe.
Tuna mkunga wa jadi, alafu tuna mkunga msomi ambao ndo tunamsherehekea siku ya leo. Ehe, kwa hiyo ule mkunga wa jadi kwa enzi hizo ni lazima awe mama ambaye ameshazaa kwanza. Umeexperience ule ukunga ili uweze kutufundisha. Lakini sasa hivi tunaenda shule kabisa, tuna mtaala maalum, tunakupeleka kwenye process ile ya learning mpaka mwisho wa siku tunakuambia now okay, you can be mkunga. Yes.
Okay.
Alafu nilisahau kukuambia kama umependeza sana. Mavazi yenu yanawapendeza, lakini kumbe na nje ya
Asante sana.
Nje ya taaluma
Yeah. Leo ni
mnapendeza pia.
mnapendeza sana.
sikukuu.
Ah, okay.
Sawa sawa. Francis, tuambie kwa upande wako wewe, siku hii ina maana gani hasa hasa ikiwa bado kwenye jamii yetu tupo akina sisi ambao tunaona mkunga lazima awe mwanamke. Ehe, karibu sana.
Okay, asante. Nadhani hili swali limekuja kwa wakati mwafaka ambapo kama ulivyozungumza mtangazaji kwamba jamii inaamini kwamba wakunga pengine ni jinsia ya kike au kitu kama hicho, lakini kwa sisi ambao ni wa kiume, mfano nikitolea mfano wa kwangu mimi mwenyewe, mimi ni mkunga ambaye kwanza kwa sasa hivi nina taaluma ambayo ni ya ubingwa kwa maana ya mkunga bingwa, lakini mwendelezo wa elimu yangu mimi nimeanza moja kwa moja nikitokea shuleni.
Ndio.
Yaani nilivyotoka kidato cha sita nimeingia kusoma degree ya ukunga au shahada ya kwanza ya ukunga, na ndo nimekuwa ni mwendelezo. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye ukunga nikiwa bado kijana mdogo. Kwa hiyo tunapozungumzia wakunga au ukunga wenyewe, hii inamaanisha kwamba sio lazima awe mama au awe ni mwanamke, kwa sababu hii ni taaluma kama taaluma nyingine ambazo mfano kuna taaluma kama za wauguzi, kuna taaluma kama za madaktari. Kwa hiyo yeyote ambaye anakidhi vigezo kuenda kwenye mtaala ambao unatakiwa usome na aweze kufaulu na kupata vigezo vya kuweza kutoa huduma za ukunga nchini na kuweza kupata leseni, tayari yule anaweza akatoa zile huduma. Kwa hiyo haijalishi ni jinsia gani.
Tugusie kidogo kwa dakika moja. Wewe nini kilikushawishi?
Mimi kilichonishawishi ni kirudi kwenye historia ya kwangu. Mama yangu ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikimuona akitoa zile huduma ambao sasa kwa tafsiri ya kijamii ndo wale tunaita wakunga wa jadi au wazalishaji wa jadi. Kwa hiyo nimekuwa nikiona watu wanaokuja kwa ajili ya kupata ile huduma au ameitwa, amekwenda ametoa huduma, akirudi. Kwa hiyo kile kitu kilinivutia sana na kuwa na moyo kwamba sasa na mimi inabidi niwe sehemu ya kuweza kutoa ile huduma. Kwa hiyo hata wakati nafanya maombi yangu, wakati najiunga na chuo, ndio ilikuwa ni sehemu yangu ya kwanza kuomba.
Sawa sawa.
Okay. Kwa hiyo ukaamua urithi mikoba ila kwa kitaalam zaidi.
Ipo kwenye damu.
Yeah, ndo tafsiri hiyo, ndio.
Asante sana. Asante. MS, umeuliza swali la msingi sana. Singejua.
Mwajuma, siku hii imebeba ujumbe gani? Ni ujumbe gani ambao mmeubeba mnatamani kuwasilisha kwenye jamii tunaposherehekea sikukuu yenu?
Okay, mwaka huu tuna kauli mbiu ambayo inasema wakunga suluhisho katika mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona Hanang tumepata matope, mamonyoko, I mean, landslide. Tumeona Rufiji tumepata mafuriko. Kuna hii tunasema ni climate change inaendelea sasa hivi. Lakini wakunga bado tunaendelea kutoa huduma. Na hivi leo tuko pale Mwalimu Nyerere ndo tunasherehekea maadhimisho ya siku ya wakunga, na kuna wakunga ambao tunawapa zawadi kwa sababu wao walikuwa vinara kwenye kutoa huduma hata kama kuna hizo athari za kimazingira. Kwa hiyo mwaka huu hiyo ndio kauli mbiu yetu, wakunga suluhisho katika mabadiliko ya tabia nchi.
Ujumbe wenu ambao mmeubeba mnataka tufahamu sisi kama jamii?
Sisi tunataka tuseme kwamba mkunga akisapotiwa akaelimika vizuri, mazingira ya kazi yakaboreshwa, anaweza akapunguza vifo vya mama na mtoto zaidi ya 75%. Kwa hiyo naomba jamii, serikali, sekta binafsi na ambazo za kimataifa ziweze kuwekeza kwa mkunga, kwa sababu mkunga ni tuseme ni fani mama, kwa sababu fani zote zinapita mikononi mwetu. Kwa hiyo tuweze kuwekeza, tutoe vizazi vizuri zaidi.
Yeah.
Okay, nimeeleweni kuhusiana na kauli mbiu kwa sababu unakuta muda huo mafuriko yanatokea, lakini kuna mama wakati huo ana uchungu.
Na hatua hairukwi,
Yes.
Yani inakuwaje sasa?
yani mtoto anakuja duniani haangalii kama eti kuna mafuriko.
Tunafanya kipi, tunaacha kipi? Yeye hajui hilo. Ndio, utusaidie sasa hapo ndugu Rwehabura, mtu ambaye anahitaji kuwa mkunga, pengine kuna kijana sasa hivi anafuatilia ama mtoto kama wewe ambavyo ulikuwa na hiyo ndoto, anapaswa kujiandaa vipi, kufahamu nini na kusoma mambo gani au kufata chaneli gani?
Ndio. Okay, asante kwa swali lako, na nadhani ni kitu muhimu sana kwenye jamii, lakini pia wakati wa makuzi, kitu cha kwanza ambacho mtu huyu anayetamani kuwa mkunga kwanza inabidi afahamu kwamba ni taaluma, na taaluma lazima, kama aidha ni wazazi au ni mwanafunzi mwenyewe, anatakiwa kuhakikisha kwamba anafanya jitihada za kutosha ili aweze kufaulu katika masomo yake. Lakini unawezaje kujiunga ukiwa tayari umesoma? Huwezi kusoma kitu chochote ukajiunga na ukunga. Unatakiwa kuwa umebobea katika masomo ya sayansi, na masomo ya sayansi kwa kigezo kikubwa ni masomo ya PCB. Kwa hiyo usome physics, asome chemistry, asome biology, alafu akishafaulu na masomo mengine ambayo yanakuwa ni msaada, mfano kama masomo ya hisabati au hesabu, lakini akishapata ufaulu ambao ni mzuri sasa ndo ambapo anaweza akafanya maombi yake kwenye vyuo ambavyo vinatambulika nchini. Sasa kingine cha kuweza kuweka utofauti kidogo, tuna tafsiri ya neno wakunga, lakini ukija kwenye jamii au kwenye baadhi ya maeneo utakuta kuna neno mkunga muuguzi au muuguzi mkunga. Sasa tafsiri sahihi ni kwamba imetokana na maeneo tofauti ya dunia ambavyo wanawatafsiri. Kuna ambao wanaitwa wakunga wauguzi, kwa maana ya hapa Tanzania pia tunao, lakini ni kwa ngazi ile ya kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya stashahada. Sasa ukitoka kwenda ngazi ya degree ya kwanza au kwa maana ya shahada ya kwanza, wewe ndo unakuwa sasa specific ni mkunga. Huku unakuwa umechanganya uuguzi kidogo, umechanganya na ukunga kidogo.
Na ukunga kidogo.
Kwa hiyo kuna wakati wanatambulika hivyo, lakini ukitoka kuja ngazi ya shahada sasa unakwenda moja kwa moja kupata ukunga, yani sasa ndo unakuwa mkunga mwenyewe, na kuanzia ile level unakwenda juu. Kwa hiyo tumekuwa tunapata watu ambao ni wa aina tofauti. Kadiri level zinavyopanda ndivyo tunakwenda kumpata sasa mkunga halisi mwenyewe.
Sawa sawa. Asante.
Kwa kuongezea hapo kidogo, mimi pia ni mhadhiri msaidizi natokea UDOM.
Asante sana. Aha.
Kwa hiyo kwenye kusoma naomba nisisitize kwa vijana na kizazi chetu. Watu wanafaulu sana siku hizi. Sisi tupo kwenye selection, huwa chuo tunachukua wanafunzi. Kwa hiyo unakuta kwa miaka hii miwili ya nyuma au mitatu tunachukua division 1 tu. Kwa hiyo sio asome tu, asome afaulu hasa.
Asome sana.
Anaweza akawa na vigezo sawa, labda ana hizo C, lakini kuna mtu ana A. Kwa hiyo kwenye kumchukua huwezi kumchukua mwenye C ukamwacha kwenye A.
Lazima nachukulia
Kwa hiyo kama kusoma wasome hasa.
mwenye A.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Okay.
Nataka nisalie hapo kwako kidogo.
Ndio.
Yaani tungekuwa tunasoma risala, naona muda wetu nao unakimbia, tungesema ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto.
Hapa kosi changamoto.
Wakunga wanawake, jamani jamani jamani, kilio kipo kwenu. Familia inawakabidhi nyie jukumu la kumleta yule mtoto duniani, la kuleta uhai wa mtoto duniani, waongeze familia, lakini malalamiko yapo mengi sana kwa wakunga wanawake. Yaani mtu anasema Mungu nisaidie nikakutane na mkunga wa kiume tu, nisikutane na mwanamke. Kama mnasababisha mama ajutie, anapata uchungu mara mbili wa kisaikolojia pamoja na ule wa kumleta mtoto duniani. Kwa nini ipo hii na mnafanya nini katika kupambana na hii hali?
Okay, na ndio maana hasa chama cha wakunga Tanzania na duniani, kwa sababu pia tuna chama cha duniani wanaita International Confederation of Midwives na chama cha kwa Tanzania specific. Tuna miongozo ya kazi, na ndio maana sisi kauli yetu iko kwenye kusema mkunga awezeshwe, mkunga asome. Tunaamini kwamba akisoma huyu mkunga ataelimika, kwa sababu moja ya kitu ambacho sisi tunakisisitiza ni kuwa na customer care kwa mgonjwa. Yaani akija kwangu apate faraja. Hatukatai wapo, lakini sisi kama chama tunaendelea kutoa elimu, na ndio maana siku kama ya leo ya mkutano wetu tunawapa zawadi ambao wamefanya vizuri zaidi. Hii ni nini?
Hiyo motisha.
Ni motisha kwa wengine kwamba wakasome zaidi, lakini pia tunaona lakini pia wapo wanaofanya vizuri sana sana, na mpaka tunapata bahati tunapewa majina ya watoto Unaitwa nani mwanangu, nitampa jina kama la kwako.
Wow.
Kwa hiyo tunafanya vizuri, lakini pia wale ambao kidogo wanaenda tofauti huwa tunawapa elimu na sheria zipo, na ndio maana kuna iko chama cha wakunga, kuna chama tunasema ni cha ambacho kinatoa leseni Tanzania. Wakiona kweli umefanya kosa na umekiuka ile tuseme miiko ya ukunga, leseni yako inafutwa kwamba huwezi kufanya kazi tena. Kwamba sisi pia tunakikemea, hatukipendi, lakini siku kama leo tunaitumia kutangaza mkunga ni nani na unatakiwa kufanya nini ili jamii iwe ina ufahari kuwa na wewe.
Asante. Asante sana.
Kwa kuongezea kidogo kwenye hilo, ni kwamba tunapozungumzia utoaji wa huduma za afya nchini, tunaangalia ni watu gani ambao wamewekwa katika kuweza kutoa hizo huduma.
Haya. Dakika moja hapo.
Mojawapo zikiwepo huduma hizi za mama na mtoto kwa maana za uzazi, ambapo kwa kiwango kikubwa ukienda eneo hilo utasema ni wakunga. Lakini kama tunavyoona ni kwamba tumekuwa kutokana na tunaweza kuita ni changamoto za namna ya upatikanaji wa wataalamu, utakuta wakati mwingine lile eneo inawezekana akawepo mtu sahihi au asiwepo mtu sahihi. Utakwenda kule, lakini kwa sababu wote umewakuta lile eneo, wote utasema hawa ni wakunga ambao walikuwepo lile eneo. Lakini cha zaidi ni kwamba nikiongezea kwa Mwajuma alichokizungumzia ni kwamba tunaendelea kusisitiza, tunaita kitu professionalism au kufata maadili ya kazi.
Very.
Kwa hiyo na ule weledi ndio kitu cha msingi ambacho, kwa hiyo penye eneo ambalo hili ni tunasema ni sensitive, lazima ile tuna watu ambao ni hulka ya mtu, yani tabia ya mtu, mtu anatembea nayo hata kama ana taaluma, hata asingekuwa mkunga.
Asante. Hata asingekuwa mkunga bado angekuwa na tabia ile ile mbaya.
Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, tunafanya hayo majumuisho ya masomo ya customer care, ndo kitu kikubwa ambacho kinaweza
Okay.
Asante.
ikatusaidia.
Haya, muda wetu umetuishia, lakini tunapohitimisha tunaungana na mkunga Sofia Selemani ambaye naye tupate nafasi ya kusikia japo neno kidogo kutoka kwake. Naona mtandao ulikuwa unatusumbua hapo, tumechelewa kuungana naye. Habari za asubuhi Sofia, heri ya siku ya wakunga duniani. Na kutoka kwako tunataka kusikia unafanya nini ili kujitofautisha na kujiboresha ili uwe mkunga bora zaidi. Tueleze unafanya nini?
Mi nafanya mambo mengi, lakini tofauti ni kwamba lazima mkunga uwe mbunifu. Lazima uoneshe ubunifu ambao unaweza kumsaidia mama na mtoto ili aweze kutoka salama katika safari yake ya ujauzito ya miezi 9, hata katika malezi na kadhalika. Kwa hiyo tofauti ni lazima mkunga awe mbunifu ili aweze kuonyesha utofauti wake.
Una lipi la kuzungumza juu ya siku hii ya wakunga?
Hii siku ni siku maalum ambayo imeandaliwa ili kuweza kuangazia kazi ambazo wanazifanya wakunga, lakini pia kufanya tathmini changamoto gani ambazo wanazipitia na kipi kiboreshwe ili wakunga waweze kufanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo hii siku ni muhimu sana kwetu wakunga, lakini pia nikizungumzia hata kauli mbiu ya mwaka huu ambayo kwamba mkunga ni suluhisho la tabia ya mkunga ni suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi. Ni kweli, kwa sababu ikiangalia engo moja, kwa mfano mkunga anapohamasisha mama kuweza kunyonyesha maziwa ya mama pasipo kuchanganya na vyakula vingine kwa muda wa miezi 6, tunajua kabisa kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatokana asilimia kubwa na kazi ambazo tunazifanya sisi binadamu. Pia ukiunganisha hapo kwamba labda upatikanaji wa maziwa ya mtoto ambayo watu wengi wamekuwa wakikimbilia kule, maziwa mbadala ya watoto yanatokana na ufugaji, yanatokana na kilimo na kadhalika. Kwa hiyo mkunga anapohamasisha mama kuweza kunyonyesha vizuri na kunyonyesha pasipo mpa mtoto kitu chochote, maana yake anakuwa amechangia kuweza kuleta suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunaona kabisa kwamba maziwa ya mama yanayotokana na viwanda, tunaona kabisa kwamba viwanda vinachangia mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ufugaji unachangia mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia makopo yenyewe ambayo yanatunza yale maziwa tunaona yanaziba mitaro, lakini pia yanaharibu rutuba ya ardhi.
Asante.
Kwa hiyo unapozungumzia mkunga ni suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi, Ni kweli kabisa kwamba mkunga ni suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi kulingana na kazi zake ambazo anazifanya.
Asante. Asante sana Sofia, tunakutakia kila la heri. Naona na upo tayari eneo lako la kazi hapo, wasalimie na wakunga wengine hapo. Ni Sofia.
Asante sana, karibuni sana.
Asante. Ni Sofia Selemani huyo mkunga ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa, lakini pia tulikuwa na Francis pamoja na Mwajuma ambao tumezungumza nao hapa. Jamani, tunawatakieni kila la heri katika maadhimisho yenu.